Maisha yetu. Umekuwa mwema katika familia zetu, umekuwa mwema katika biashara zetu, na haufananishwi na chochote Jehova. Ndiposa tunasema wewe ni mwema asubuhi ya leo. Tunapoendelea kuitikia mwito wa kujazwa na Roho Mtakatifu, tunasema wewe ni mwema kwa sababu wewe hakuna mwingine kama wewe. Tunakushukuru na tunakuabudu. Bwana asifiwe. Haya, tushangilie Bwana tunapoingia katika hali ya kusifu. Haya, shangwe na vigelegele. Haya. He Baba, naomba nitembee nawe milele. He Baba, naomba nitembee nawe milele. Oh, siwezi peke yangu,
Leo na tunapoenda kumwabudu, he has given us a very wonderful gift of the Holy Spirit. Now, the Holy Spirit of God, he is a person that we have been given to live with. Atusaidie, atufariji, tukimtegemea hakuna jambo lolote ambalo linaloweza kumshinda. So asubuhi ya leo nataka tuimbe huu wimbo, tujiachilie mbele ya Bwana, tumwambie tunataka utawale maisha yetu, tunataka uchukue ushukani katika maisha yetu, maana yeye anaweza. Nataka tuseme tawala Roho, tawala. Tukiendelea kusoma about the Holy Spirit, nataka ufungue moyo wako kwa sababu Roho wa Mungu ako mahali hapa na anataka kukusaidia, anataka kukufariji, anataka kukupa nguvu katika maisha yako, anataka kukutetea. So fungua roho yako, umwambie Roho, nimekubali siku ya leo, ninakukubali siku ya leo, nimekubali utawale maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Tawala, Roho tawala, nakualika utawale, tawala, Roho tawala, Ya kwamba hakutuacha kama mayatima. Roho wa Mungu ako ndani yetu, na siku ya leo anatamani kutujaza. Kwa hivyo ningetaka ufungue roho yako, umwambie Roho wa Mungu, nifariji, nisaidie. Nimekubali siku ya leo, nimekutambua kama mtetezi, nimekutambua kama msaidizi wetu. Katika jina la Yesu, fungua roho yako umwambie Bwana ya kwamba wewe Bwana, kwa kweli wewe ni msaidizi, kwa kweli wewe ni kiongozi. Na siku ya leo najipeana mkononi mwako. Siku ya leo najiachilia wewe uniongoze. Siku ya leo najiachilia wewe uniongoze katika jina la Yesu. Wewe unitetee, wewe unifariji katika jina la Yesu. Wewe mwenye nguvu unipe nguvu katika jina la Yesu. Father, we thank you and we honor you. Tunakushukuru kwa sababu ya Holy Spirit. Asante kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Asante kwa hiki kipawa ambacho umetupa cha Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Asante Baba, kwa maana kila siku, kila saa ako na sisi na anaweza kutusaidia. Kwa hivyo tumesema wewe Roho wa Mungu tusaidie. Wewe Roho wa Mungu tutie nguvu. Wewe Roho wa Mungu enenda nasi katika economy ambayo tuko nayo siku ya leo. Wewe tu ndiye unaweza tupa nguvu katika manyumba yetu. Wewe tu ndiye unayeweza kuenenda nasi. In the name of Jesus. We thank you, Holy Spirit of God. We thank you for your presence in this place. Hallelujah. Oh, Bwana, pokea sifa milele. Oh, Bwana, pokea sifa milele. Oh, Roho, oh, Bwana, unatupenda. Pokea sifa milele. Unatupenda. Pokea sifa milele. Pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Oh, Roho wa Bwana, oh, twakuinamia. Pokea sifa milele, twakuinamia. Pokea sifa milele. Oh, Roho, oh, twakuinamia. Pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Thank you, God. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twasongea kitini chako cha enzi tukikushukuru tukisema unastahili. Asanti kwa nguvu zako, asanti kwa ulinzi wako Jehova Mfalme.
Kilindini cha moyo wetu tunasema ni asanti kwa sababu ya afya ambayo umetupa Mfalme. Tunasema ni asanti kwa sababu ya wokovu ambayo umeweka ndani ya mioyo yetu Jehova Mfalme. Hatuna budi kukushukuru tukisema unastahili Mfalme. Usiku mzima umekuwa pamoja nasi Mfalme, na mahali tumefika tumeona mkono wako Jehova Mfalme. Endelea kuwa pamoja nasi Mfalme wa amani, kwa sababu ya nguvu na uwezo wako Jehova. Ukatukumbuke na njia ya kitofauti Mfalme, yale tumefanya kinyume na mapenzi yako Mfalme, tusamehe ndio tukakamilike mbele ya uso wako Mfalme, na yale tutakapokuomba siku ya leo Jehova, ukatusikia na ukatujibu kwa wazi Mfalme wa amani. Kumbuka ambaye ameingia na ile mlango wako siku ya leo Mfalme, akikuja Jehova kukutana na uso wako Mfalme. Walio chini ukawainue siku ya leo Jehova, waliokosa tumaini ukawape tumaini asubuhi ya leo, waliohitaji wokovu ukawape wokovu asubuhi ya leo Jehova, waliotegemea kwako kuponywa Mfalme wa amani, watengenezee njia mahali ambapo hakuna njia Mfalme, na wapone katika jina la Yesu Kristo. Ukakumbuke familia zetu Mfalme, watoto wetu wakiwa mashuleni, wengine nyumbani Mfalme, wengine university Mfalme wa amani, wengine hata wameoa na kuolewa Jehova, ukawatembelea na ukawatendee mema asubuhi ya leo Jehova. Hatuwezi bila wewe, kimbilio la ajabu. Asante kwa sababu ya kanisa lako Mfalme, mahali popote imeitanishwa nawe Jehova Mfalme, ukatukumbuke na njia ya kitofauti Mfalme. Wale ambao wanatuongoza Jehova, wakatuongoze chini ya ulinzi wako Mfalme. Twakumbuka Reverend PK Mola Mfalme, twakumbuka Mfalme wa amani Reverend Pauline Jehova, ukawatendee mema Mfalme wa amani, ukawape hekima asubuhi ya leo Jehova Mfalme, wakisimama na kunena nasi Mfalme wa amani, ukawape maitio yako Jehova Mfalme, nazo sifa zitakurudia Jehova. Endelea kukumbuka kanisa lako Mfalme wa amani, na ukatutendee mema Jehova. Asante kwa sababu hautatuachilia kamwe Mfalme. Endelea kuwa pamoja nasi Mfalme wa amani. Twaikumbuka Kenya yetu Jehova. Endelea kuwa pamoja na wale wanatulinda Mfalme wa amani. Hatuwezi sahau na ule president wetu Mfalme wa amani. Kabineti yote Mfalme wa amani usiwasahau Mfalme. Wema wako na fadhili zako ikawafikia kwa sababu ya wema wako Mfalme. Nazo nguvu zitakurudia Jehova. Wakisimama Jehova na kunena na Kenya Mfalme, wote wakanena kuhusiana na vile Jehova Mfalme itatengeneza Kenya Mfalme. Nazo sifa ni kwako Mfalme wa amani. Twakushukuru, tunasema ni asante Jehova. Asante kwa sababu umetuleta katika nyumba yako Mfalme, ndio tusikie kutoka kwako Mfalme. Tukienda kukaa chini na kusikia neno lako Mfalme, ufungue mawazia yetu Mfalme wa amani, ndio tukasikia kutoka kwako Jehova. Naye yule atakaye nena siku ya leo Mfalme, mtumie kama chombo chako Jehova Mfalme, ndio watu wako Jehova Mfalme wakasikie kile unasema siku ya leo Jehova. Na tutaendelea kukaa kadri na mapenzi yako Mfalme. Tuzingire na damu ya mwanao Yesu Kristo asubuhi ya leo Jehova, na tutasema ni asante tukimalizia Jehova. Umekuwa nasi tangu asubuhi mpaka saa hii Mfalme, na bado tutaendelea na Kikuyu service Mfalme. Endelea kuwa pamoja nasi Mfalme. Nguvu zako zikakuwe juu ya maisha yetu, ulinzi wako kwa juu ya maisha yetu. Twajikabidhi kwako tukigoja kutoka kwako Mfalme. Tunasema ni asanti na hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa yote Jehova Mfalme. Tunasema ni asanti, na ni katika jina la Yesu tumeomba hata kuamini. Baba yetu ulio mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehea waliotukosea, Usitie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata na hata milele. Amen.